Nataka tiketi ya Platinum. Unahitaji ngapi ndugu mteja? Nataka 5. Unalipia kabisa ama tuweke tu oda? Nalipia kabisa. Lipa kwa namba hii, jina linakuja Simba Sports Club. Kwa hii ni namba ya kupiga, lakini vile vile ni namba ya kufanya malipo. Tafadhali usije ukapiga namba hii kuanza kuulizia nani Kapombe ameshajiunga na timu Misri. Hii sio kazi ya hiyo namba. Hii ni kazi ya Platinum na kupokea miamala. Ndugu zanguni, kama ambavyo nimesema, tutaendelea kupeana matukio mbalimbali ambayo yatafanyika ndani ya siku hiyo ya Simba, lakini hili kwa umuhimu wake, wacha nilitaje, itakuwa ni moja ya tukio ambalo litakuwepo katika siku ya Simba. Simba ina watu wengi ambao wamefanya makubwa kwenye viongozi, kwenye mashabiki, kwenye wachezaji. Na kwenye siku ya Simba huwa ni sehemu sahihi mno ya kuwa awards, ya kuwatunza hawa watu ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Tunatambua, tunathamini na tunakumbuka michango yao ambayo wameitoa kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa basi, mwaka huu kwenye Simba Day kwa kipekee kabisa tutawaalika na tunawakaribisha wachezaji wetu wawili wa zamani ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba yetu. Twende tukawaage, twende tukawape tuzo ya heshima, twende tukawaambia kwamba tunathamini na tunatambua mchango wao. Wachezaji hawa ni nahodha wetu wa zamani. Nikisema zamani sio zamani sana, sema mkafikiria enzi za kina Julio, ni zamani ya jana. Mchezaji wa kwanza ambaye tutamwalika na tayari tumeshazungumza naye, amethibitisha kushiriki na amefurahi mwito huu, ni nahodha wetu wa zamani ambaye amedumu ndani ya Simba kwa kipindi cha miaka 6. Kwenye kipindi cha miaka 6 ambacho amekaa Simba Sports Club, ametupa mataji mara 4, ametupeleka robo finali mara 4. Huyu sio mchezaji wa kumwacha aondoke kimya kimya ndani ya klabu yetu. Ameondoka mwaka jana ndani ya klabu yetu, lakini hatukupata nafasi ya kumwaga kwa sababu alikwenda kwenye timu nyingine akawa anaitumikia timu hiyo. Simba hatukupata fursa ya kumwaga. Amestaafu rasmi soka, na sisi tukasema ni nafasi sahihi ya sisi kwenda kumwaga, tumpe heshima yake kwa makubwa aliyoyafanya ndani ya Simba Sports Club. Hapa ndugu zanguni, namzungumzia Captain nahodha John Raphael Bocco Adebayor. Lakini vile vile tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwenye Simba Day tutakwenda kumwaga nahodha wetu mwingine aliyepita ndani ya Simba Sports Club, aliyetumikia Simba Sports Club kwa miaka 15, aliyetufanyia makubwa ndani ya timu yetu, aliyedumu nasi kwenye shida na raha, aliyefanya kazi kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, aliyetupa heshima na mataji mengi kweli kweli, aliyetuvumilia tuliyemvumilia mpaka safari yetu ilivyofika tamati mwaka juzi, akaenda timu nyingine. Hatukupata nafasi ya kumwaga na mioyo yetu ilikuwa ikivuja damu kwa kushindwa kumwaga properly kwa heshima aliyokuwa nayo, lakini sasa tumempata na ni muda sahihi wa kwenda kumwaga. Si mwingine ni kapteni wetu, nahodha wetu kutoka timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa, kuwa nahodha, akaongoza jahazi la Simba Sports Club kwa machozi, jasho na damu. Tutakwenda kumwaga kipenzi chetu Jonas Gerard Mkude, na tutaendelea kuwaaga malejendi wetu taratibu taratibu tutakapopata nafasi. Kuna mtu mnamsubiri? Tutamuaga akishamaliza kuchukua pension yake. Huo utaratibu upo. Kwenye kumalizia, ndugu zangu waandishi wa habari, nisiwachoshe sana. Najua mmechoka kurekodi, ila mimi sijachoka kuongea. Kikosi chetu kinatarajia kurejea Dar es Salaam tarehe 28 siku ya Alhamis.
baada ya kumaliza pre-season yetu. Lakini tukiwa bado kambini nchini Misri, tunatarajia kucheza michezo miwili ya kirafiki ambayo itakuwa ni michezo ya mwisho. Tarehe 26 kesho tunacheza mchezo na timu ya Wadi Degla ambayo inashiriki ligi kuu ya Misri. Tarehe 27 tutacheza mechi ya kirafiki na timu inaitwa FS Sasel kutoka ligi kuu ya Liberia ambao ni mabingwa nchini Liberia. Hizi ndizo mechi zetu mbili za kirafiki ambazo tunakwenda kucheza. Baada ya hapo, tarehe 28 kikosi kitarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi ya tamasha letu la Simba Day. Miongoni mwa swali ambalo nitaulizwa ni pamoja na nani tutacheza naye kwenye Simba Day. Tutawatangazia. Kama nilivyosema, tusimalize utamu wote leo. Baada ya kusema hayo, natumai sijasahau kitu. Acha nipitie notice zangu hapa. Kila kitu tumekitangaza. Nipokee maswali mawili, alafu niwakaribishe wabia wetu hapa waje watoe maelezo yao. Unaanza kwa kujitambulisha.
Naitwa Jik Mario kutokea RTV Tanzania. Swali langu ni kwamba tumesikia kwamba